Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena katika channel yetu pendwa hii ya YouTube Sheikh Iddy Online TV, na kuomba usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninalotuma na faida hizi ninazotuma uwe wa kwanza kupata darasa hizo. Leo nitakupa faida moja tu inshallah au mbili, kazifanyia kazi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imetoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Ibn Abbas, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratu ad-dukhan fi kulli laylatin jumaa au yawmin jumaa bana Allahu lahu baitan fil janna. Rawahu at-Tabrani, hadithi ikipokea al-Imam at-Tabari. Mtume anasema man qaraa suratu ad-dukhan fi kulli laylatil jumaa, mtu yoyote atakayesoma hii suratu ad-dukhan kila siku katika usiku wa Ijumaa au yaumil jumaa, au sura hii ukaisoma ile siku yenyewe hasa ya Ijumaa, basi Mtume anasema banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa kesho peponi. Ukisoma sura Dukhan kila siku usiku wa kuamkia Ijumaa, basi ukisoma mara moja tu sura Dukhan, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakujengea jumba la ghorofa peponi. Lakini pia hadithi ya pili Mtume akasema kuhusu suratu Yasin, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man qaraa suratu Yasin ibtighaa wajhi llah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi faqra'uha 'inda mautakum. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma suratu Yasin lakini lengo lake ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakika Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Mtume akasema faqra'uha 'inda mautakum, wasomeeni suratu Yasin maiti zenu ili Mwenyezi Mungu awasamehe maiti hao. Kwa suratu Dukhan ukisoma usiku wa kuamkia Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Na suratu Yasin utakapokuwa unaisoma hii kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, basi hakika Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu ili tupate Jannatul Firdaus al-A'la siku ya Kiyama. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu, na usiache kusoma hizi sura kila siku. Hichi ni kitabu cha Mukhtarul Hadithi Nabawi. Kitabu hichi hapa ndio hizi hadithi zote nazitoa humu. Fadhila kama hizi tusizikose. Mimi ninazojua kidogo na wewe nakupa kidogo, ili upate faida hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum.